Wakenya wengi wanapanga kupunguza matumizi ya kifedha yasiyo muhimu ili kutimiza malengo yao ya mwaka mpya wa 2024. Kama anavyoelezea mwanahabari wetu George Keru, wengi walikosa kutimiza malengo walioweka mwaka 2023 kutokana na gharama ya juu ya maisha.
Mimi nilikuwa nimepanga kwenda vacation Mombasa na si kwenda.
Hii ni mojawapo ya mipango aliyokuwa nayo Jacqueline Wangoi, mfanyi biashara katika jiji la Nakuru, alipoanza mwaka 2023. Ila mipango hiyo kemkem iligonga mwamba. Kisa na maana.
Every month una make sure ume save 5,000 zako za vacation only. Alafu sasa, lakini sasa unakuta inakuwa ngumu juu sasa uchumi vile imekuwa.
Hata hivyo, Jacqueline hajakata tamaa. Mwaka 2024 anapanga kuwafikia na hata kuzidi malengo aliyokuwa nayo mwaka huu.
Kitu yenye mimi nafanya, nimejidiscipline mimi mwenyewe kusave pesa kidogo up to December. I think sasa nitapanga kwenda Dubai next year. Juu Mungu najua atanibariki.
Jerusa Anyango, mwanabiashara mwingine, pia alikosa kuwafikia ndoto zake, ila anasema hajakufa moyo.
Mimi hii mwaka nilikuwa na matarajio mengi sana. Nilijua hata kuna mambo ambayo ningekuwa nifanye, nipeleke watoto shule, lakini tangu hii mwaka ilipoanza yenyewe, kusema tu kweli, kumekuwa na challenges mingi, maana hata biashara yenyewe ilirudi chini. Naomba tu kwamba mimi mwenyewe nikacut cost zangu, kwa sababu hata watoto wako shule, na kama pengine nilikuwa natumia 100 niweze kutumia hata 50, ndio niweze hata kumaintain hii biashara yangu.
Wakenya wengine wanashikilia wazo sawa kwamba watakaza mshipi ili kuwafikia malengo yao ya mwaka ujao licha ya uchumi kuwa kabako.
Natamani ni next year vile inaanza, at least nipunguze luxuries kiasi.
George Kieru, NTV, katika kaunti ya Nakuru.